Usiniambie ndo unaondoka. Eh? Mwenyewe si nimekuomba basi ubaki nyumbani, unaondoka unaenda wapi mume wangu? Eh? Kuna kitu cha muhimu nataka nizungumze na wewe. Ni muhimu mno.
Ebana, kama unaamini kwamba hawa ndugu zake na Violet waliokuja hapa lengo na nia wanaenda tu kuiharibu ndoa ya Violet, basi tuungane kwa pamoja, ikiwa ni ishara ya kwamba unakubaliana na mimi kwa hicho ambacho nimekwambia kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. Basi kama unaamini kabisa kwamba hawa ndugu hawana msaada wowote kwa Violet, basi subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, alafu baada hapo like video, kisha kwenye comment section utanipa majibu ya kile ambacho nitakuuliza hapa, ikiwa kama shabiki yetu ambaye umeweza kufuatilia movie yetu mpaka tulipofikia. Sasa bila shaka tumeweza kuona kile kinachoendelea. Zaidi ni kwamba hawa ndugu zake ni kama vile wamekuja hapa kufanya starehe na sio kumsaidia Violet. Ukiangalia kwenye matukio ya muhimu kabisa ambayo pengine walitakiwa kuwepo, ndio nyakati ambazo wao wanakuwa hawapo, kitu ambacho kinamkata sana maini Violet na kuamini kwamba sasa hivi ni kama vile yuko peke yake na sio yuko na ndugu zake kama ambavyo alikuwa anawaza mwanzoni. Walikuja akiamini kabisa kwamba wangemsaidia, lakini kinachotokea sasa hivi ndio kama ambacho tunakiona. Sasa unaweza kuwa unajiuliza swali moja kwamba hawa wamekuja kwa ajili ya kuenjoy au wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaiharibu moja kwa moja ndoa ya Violet, kwa sababu ukiangalia inaonyesha dhahiri kabisa kwamba hawana mpango kabisa na ndoa ya Violet, na ndio maana hata majibu yao inaonyesha kwamba wao wamestiki tu katika kufanya shughuli zao, starehe zao na vitu kama hivyo, ila hawajali kwamba Violet anahitaji nini, anahitaji msaada wa aina gani. Sasa hii ni dhahiri kabisa kwamba kwa upande wa Violet huenda ikafika time akachoka, na akichoka ndio itafika wakati atawafukuza tu. Na nahisi kabisa kwamba kama ungepewa nafasi ya kumshauri Violet kitu chochote kwamba kuhusiana na ndugu zake, basi ungemshauri tu kwamba bora awafukuze, kwa maana hawatomsaidia chochote katika maisha yake. Zaidi tu wanazidi kumjazia maneno ambayo pengine yanaweza ikamfanya Violet akapotea na kuharibu kabisa ndoa yake, kitu ambacho Violet hakuwa anakitaka hata kidogo. So mimi nachotaka kufahamu kutoka kwako, shabiki wa nguvu sana ambaye mpaka kufikia hapa pengine unaweza kuwa umeelewa kitu, tuambie kwenye comment. Wewe unadhani Violet achukue uamuzi gani? Kuwafukuza wale ndugu zake au kuendelea kuwavumilia na kubaki nao tu kwamba hata kama wamekuja pale wanataka kumharibia ndoa yake waendelee kubaki, au aweze kuwafukuza? Kwa maana hapa kuna mawili, kama akiendelea kubaki nao aidha ndoa yake iharibike au wamfundishe ubaya, yani wamfundishe na yeye aweze kuwa muhuni. Na cha pili, kama akiondoka, manake yeye ataweza kutafuta namna sahihi ya kuisecure ndoa yake. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya video hii hapa. Lakini muhimu zaidi, shabiki wa maana kabisa, kabla huja comment, basi hakikisha una subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo ambao unaonyesha kutokana na vile movie yetu ilivyo nzuri na inavyokuvutia. Na ukiwa una subscribe, basi na sisi tunakuwa tunawaishia kazi kwa wakati sahihi kabisa. Kuendelea kuonyesha upendo kwa kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe, alafu baada hapo like video, kisha kwenye comment section tupe maoni kutokana na kile ambacho nimekwambia hapo.